Adamu angekuwa anakuja afu hakumwona mke kwamba anataka kula tunda, afu mwanamke akaona mume wake yuko kwa mbali, kabla hajamuona yeye akaondoka hapa. Adamu angekuwa anaishi na mwanamke ambaye ndani ya moyo wake ameshahoji amri ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo ameshamkosea nani? Lakini Adamu hana habari. Sasa kinachotesa ndoa nyingi ni dhambi za siri, dhambi za moyoni. Wanandoa mjambo. Unaishi na mwanamke, unadhani una mke, mke wangu ni mwimbaji, mke wangu ni shemasi, ila kumbe mwenzako ni mshirikina na wewe hujui. Habari ya jioni. Unakaa na mwanamke, kumbe mwenzako ni muongo, kumbe mwenzako ana nguvu za giza, kumbe mwenzako anakwenda kwa waganga. Yaani amekuweka madawa kibao, maji ya kunywa dawa, maji ya kuoga dawa, kwenye viatu dawa, kwenye soksi dawa, kitandani dawa. Unanuka madawa na wewe huna habari. Kuishi na mtu ambaye kumbe mwenzako anawaza maovu. Unaishi na mwanamume, kumbe mwenzako ana mikataba na nguvu za giza, ana makafara. Unalala naye, unaamka naye, huna habari. Kinachohujumu familia katika uwakili wake ambao Mungu anaona sisi hatuoni, ni mambo tulio nayo ndani ya mioyo ambayo hatuyaungami. Unaishi na mume, unaishi na mke, dhambi hiyo haiungami. Kila mtu ana siri zake. Kuna mambo unajua hapa, hili akijua mume wangu hapa patachimbika. Baba watu hajui, lakini safari anakuletea zawadi. Mama mjambo, nimekuletea zawadi, nimekuletea kitenge, nimekuletea simu ya kisasa. Ila angejua mambo unayoyafanya, angejua, yani angekata tamaa.